Karibuni tena Ganaz XG. Katika siku ya leo tutauangalia msimu wa Arsenal ulipofikia, kwani hatukuwa hewani karibu mechi mbili kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Hata hivyo leo tumerejea. Kiufupi, safari ya Arsenal katika suala zima la kugombania ligi ya Uingereza, ubingwa wa ligi ya Uingereza umefika ukingoni, ambapo Arsenal kwa sasa haina tena matumaini ya kushinda Premier League. Kimahesabu bado Arsenal ina nafasi, lakini itachukua miujiza kwa Liverpool kupoteza uongozi wa mechi wa pointi karibu 13 pamoja na kuwa na mchezo mkononi Arsenal, kwani hata ikishinda mchezo wa mkononi zitasalia pointi 10, hivyo itahitaji Liverpool kupoteza pointi 10 nyingine katika mechi 10 zilizosalia. Ni jambo ambalo kikawaida ni vigumu kutokea. Kwa sasa tuseme wazi kwamba msimu wa Arsenal umemalizika kwa upande wa Premier League, na tunahesabu siku tu kabla ya Liverpool kutawazwa rasmi kuwa ni mabingwa wa ligi kuu ya Uingereza. Siku ya leo tutaangalia kwa nini tumefikia hapa, sababu mbalimbali zilizoifanya Arsenal ikose ubingwa katika msimu ambapo wengi waliotabiri walisema huu ni msimu wa Arsenal, mimi nikiwa ni mmojawapo, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo tutaangalia mambo gani yameuharibu msimu wa Arsenal hadi kufikia tulipofikia. Lakini kabla hatujaingia kwenye hoja hizo, tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali vile vile kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa kipindi hichi. Kuna sababu kadhaa zilizopelekea Arsenal kufikia hapa. Nyingine zipo ndani ya uwezo wa Arsenal, nikimaanisha kwamba Arsenal ilikuwa ina nafasi ya kuzifanyia kazi sababu hizo, lakini nyingine hazikuwa kwenye uwezo wa Arsenal, nikimaanisha kwamba ni mambo ambayo Arsenal haina control, haina uwezo ya kuyabadilisha mambo hayo. Tuanze na yale ambayo Arsenal wana uwezo wa kuyabadilisha. Ya kwanza nitaiita Kroenkes, wamiliki wa Arsenal FC. Kroenke wameharibu msimu wa Arsenal kwa sababu mbili. Ya kwanza, fedha walizotoa kwa ajili ya kusajili wachezaji mwanzoni mwa msimu ni sifuri. Kwa nini nasema hawakutoa fedha hali ya kuwa Arsenal ilimsajili goalkeeper David Raya, vile vile ilimsajili midfield Mikel Merino na mlinzi Riccardo Calafiori. Fedha za kununulia wachezaji watatu hawa zilitokana na mauzo ya wachezaji kama vile Aaron Ramsdale, Emile Smith Rowe na Eddie Nketiah. Kwa hiyo Arsenal ilitumia paundi sifuri mwanzoni mwa msimu na kusajili wachezaji watatu hao, lakini iliuza wachezaji vile vile na kupeleka wengine kwenye mkopo, kuwatoa wengine kwa mkopo kama vile Reiss Nelson na Fabio Vieira. Tatizo linakuja ni kwamba Arsenal ilihitaji striker na wengi wengi tulitaraji kwamba Arsenal itasajili striker mwanzoni mwa msimu, lakini badala yake Arsenal ikamchukua Raheem Sterling kwa mkopo baada ya kuwakosa striker wote ambao iliwatarget. Tuseme ukweli, Arsenal haikutumia nguvu za kutosha kuwatafuta striker hao ili kuwaleta Emirates, kuwaleta Arsenal. Kwa hiyo tukafeli kwa mara ya kwanza, na naamini sababu ni Kroenkes, kwa sababu hawakutaka kutoa fedha kwa ajili ya usajili, japokuwa Edu wakati ule akiwa bado yupo Arsenal na Mikel Arteta walifanya juhudi kubwa sana katika dirisha lile la usajili. Kosa la pili likatokea tena ni Kroenkes January transfer window. Kila mtu karibu katika ulimwengu wa soka alikuwa anazungumza kwamba Arsenal inahitaji mshambuliaji, na mmoja kati ya waliozungumza tena mara nyingi sana kulisisitiza swala hilo ni coach Mikel Arteta mwenyewe, hasa baada ya kuumia kwa Gabriel Jesus, Bukayo Saka pamoja na Martinelli, kwani wote waliumia wakati dirisha la usajili bado halikufungwa, na tukabakiwa na washambuliaji wanne tu akiwemo Kai Havertz. Na Arteta alirudia katika karibu kila press conference kwamba tuko sokoni tunatafuta striker. Dakika za mwisho kabisa katika jambo la kuvunja moyo, Arsenal wakabid kujaribu kumnunua.
Striker wa Aston Villa Ollie Watkins, na bidi ilikuwa ni sijui niseme kichekesho, milioni 40. Yani Arsenal haikuonekana kuwa serious katika suala lile. Kwa nini? Watu wa ndani wa Arsenal ndio wana majibu, lakini straight up Aston Villa walikataa maombi ya Arsenal kujaribu kumhamisha Ollie Watkins kwenda timu yao na kuweka wazi kwamba hauzwi, sio tu bei hawakufikia, lakini hauzwi. Lakini ukweli ni kwamba kila mchezaji ana bei yake. Iwapo Arsenal wangepeleka serious bid, basi naamini Ollie Watkins angeweza kupatikana, lakini haikuwa hivyo. Dirisha la usajili likafungwa. Arsenal hawakufanya juhudi nyingine zozote za kusajili mbali ya kuwa linked na baadhi ya wachezaji hapa na pale, lakini hakukuwa na bid rasmi isipokuwa hiyo tu. Kwa hiyo Kroenke wakatufelisha tena kwa mara ya pili ndani ya msimu huu, katika wakati muhimu sana ambapo tunajaribu kuipiga pressure Liverpool tukiwa nyumba yao kwa pointi 8-9 wakati ule, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo Kroenke wametuangusha sana sana. Kwa hiyo kwa upande wangu, sababu kuu ya kufeli kwa Arsenal ya kwanza kabisa ni Kroenke. Sababu kuu ya pili ni jambo ambalo halimo mikononi mwa Arsenal, nalo ni majeruhi. Yaani kufikia tu mechi ya 13, tuseme baada ya mechi tu 13 tayari Arsenal ilikuwa na majeruhi 9. Majeruhi yameathiri sana msimu wa Arsenal. Miongoni walioumia mapema kabisa ni pamoja na Takehiro Tomiyasu, Kieran Tierney, Captain Martin Odegaard, Riccardo Calafiori, Jurrien Timber na wengine. Jumla ilikuwa ni wachezaji 9 ambao waliumia kabla hata mechi 13 za ligi kufikiwa. Tayari Liverpool walishaanza kuwa na gap baina yetu na wao. Kwa hiyo hatukuanza vizuri. Lakini hali hiyo iliendelea ikaendelea katikati ya msimu. Kabla ya kufikia mwezi Disemba, Arsenal ilifikia hali ambapo mabeki wote walikuwa wameumia. Yani mabeki wa pembeni nazungumzia hapa, kiasi, akiwemo Jurrien Timber, Riccardo Calafiori, Zinchenko, Takehiro Tomiyasu, Ben White, wote kwa ufupi, kasoro Myles Lewis-Skelly. Kwa hiyo Arsenal ikalazimika kumgeuza Myles Lewis-Skelly kuwa ni beki. Tukumbuke kwamba msimu uliopita Myles Lewis-Skelly alikuwa ni midfield, amekuja kuwa ni beki wa kushoto baada ya kufanya vizuri kwenye nafasi hiyo msimu huu. Kwa hiyo akacheza upande mmoja Myles Lewis-Skelly, na midfield part akatolewa kwenye nafasi yake na kuchezeshwa beki ya kulia. That is not an ideal situation kwa title chasing, kwa timu ambayo inagombania ubingwa hautaki kupitia masuala kama haya. Lakini haikuishia hapo, majeruhi yakaendelea na kuendelea hadi kufikia sasa Arsenal inachezesha wachezaji ambao wote ni chaguo la pili katika mstari wa mbele wa mashambuliaji wa ushambuliaji. Yani Saka ndo angekuwa first choice wingi ya kulia, ameumia. Martinelli angekuwa first choice wingi ya kushoto, ameumia. Kai Havertz kabla ya kuumia amefunga mabao 15 na assist 5, huku Saka akiwa na amecreate chance karibu 21 kama sikosei. Mpaka hivi tunavyozungumza, Saka ameumia tangu mwezi Disemba, basi bado anaongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, nafasi nyingi kubwa. Kwa hiyo hawa wote hawakuwepo mchezoni. Hakuna timu inaweza kusurvive na second choice frontline, hakuna, hata kama ina uzuri gani. Tuseme sasa hivi timu inayofanya vizuri ni Liverpool. Ukiwatoa kwa muda mrefu wachezaji watatu, yani ukimuondoa Salah, ukimuondoa Gakpo na Diaz, hiyo ndio front three first choice ya Liverpool kwa msimu huu. Ukiwatoa wote watatu, labda umweke Darwin Núñez, Federico Chiesa na mwingine yoyote ambaye atacheza kulia, hawa hawataweza kuperform kama ambavyo wameperform wale ambalo ni first choice. Kwa hiyo hili limeiathiri sana tena sana timu ya Arsenal katika resi au katika kugombania ubingwa kwa kifupi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuu ya pili kwa upande wangu. Sababu kuu ya tatu katika suala zima la kugombania ubingwa ambalo limeifikisha Arsenal ilipofika sasa hivi ni waamuzi. Inconsistencies na hata poor decision making zimeiathiri sana Arsenal.
Kadi nyekundu 5, kati ya hizo 4 zilikuwa controversial, moja imefutwa kabisa, imefutwa kabisa. Na katika mechi ambazo tumepata kadi nyekundu, ukiondoa moja tu, zilizobaki Arsenal ilikuwa kwenye very comfortable position. Mechi ya Manchester City, Arsenal ilikuwa inaongoza 2-1 na ilikuwa imeshabadilisha mchezo, inaishambulia Manchester City tena katika mechi ambayo wazi ilikuwa iwe ni ya ushindi bao 2-1 kabla ya half time, na tunatawala, tunaanza kubalance mchezo na tuna ataki vizuri sana. Refari akaamua kumpa kadi nyekundu kupitia kadi ya manjano ya pili Leo Trossard kwa kosa la kupoteza muda baina ya kupiga firimbi na Leo Trossard kuupiga mpira akionekana kama kwamba ameupiga makusudi kwa kupoteza muda. Kulikuwa na muda wa 0.84 sekunde, yani haikutumia hata sekunde moja. Refari ameamua kwamba ile ilikuwa ni kadi ya njano na tayari Trossard alikuwa na kadi, na zote zilikuwa ni debatable yellow red cards or second yellow cards. Declan Rice aliupiga mpira mita 1. William Saliba alimkamata mtu akiwa mbali sana ya goli, na moja kati ya sheria zao wanasema za DOGSO, yani denial of goal scoring opportunity, ni kwamba lazima waangalie proximity ya anayefuata mpira na goli lilipo na position ya kipa. Kipa alikuwa golini, foul ilichezwa karibu na center, referee akaamua kutoa straight red card. Haikuwa red card. Kwa hiyo maamuzi mengi sana ambayo yameiathiri. Penalty dhidi ya Wolverhampton Wanderers katika mechi ambayo kwenye uchambuzi wa mechi ile nakumbuka nilisema kwamba Arsenal mechi ile hata ingechezwa dakika 120, 150, Wolverhampton wasingefunga goli kama wasingelipewa penalty ile ya mchongo. Lakini ilitolewa penalty na mechi ikaishia 1-1. Kiufupi, marefari wameikost Arsenal pointi zinafika 10. Pointi 10 ni nyingi sana katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba sasa hivi Arsenal haiwezi tena, iko nyuma pointi 13, kwa hiyo safari ya ubingwa imemalizika. Kwa hiyo marefari wameikost Arsenal pointi kama 10 hivi kutokana na maamuzi ambayo ama inconsistency, kama mfano mechi ya red card ya Saliba is very inconsistent kwa sababu next day Chelsea walifanya kosa lile lile wakapewa kadi ya njano. That's huge inconsistency within a day, 24 hours. Kwa hiyo au mengine ni maamuzi mabovu kabisa ambayo hayakubaliki. Nilifika mahala nikaamini kwamba marefari wana ajenda dhidi ya Arsenal, imani ambayo bado haijaniondoka. Kwa hiyo hiyo ndio sababu nyingine ambayo imepelekea Arsenal kufeli msimu huu. Vile vile nyingine sababu ambazo ni ndogo ndogo kama vile Arsenal kumpoteza Edu, mkurugenzi wa michezo ambaye alikuwa ni msaidizi wa Arteta nje ya uwanja katika masuala kama vile usajili. Lakini Edu ameondoka tangu mwezi wa 12, huu ni mwezi wa 3, bado Arsenal haijamuweka mtu mwingine. Yuko ambaye anafanya kazi kwa muda tu, mkurugenzi wa michezo ambaye ni Ato kama sikosei, lakini hana uzoefu. Hana uzoefu. Ile ni nafasi kubwa sana, inahitaji mtu ambaye ana uzoefu, ana contact nyingi sana, anaweza kuwafikia wachezaji kutoka mabara matano ya dunia. Ato hana experience hiyo, lakini mpaka leo Arsenal inaonekana haiko serious katika suala hilo. Kwa hiyo again hili linarudi kwa Kroenke na bodi ya Arsenal. Kwa nini mpaka leo hakuna mkurugenzi wa michezo kwenye klabu? Kwa hiyo hizo ndio sababu zangu kuu kabisa. Nyingine sababu ndogo ndogo ni Arteta ana share ya lawama katika suala hili kwa sababu Arteta yuko very rigid katika playing style. Mfumo wa Arteta unahitaji wachezaji ambao wana uwezo mzuri. Unapotumia wachezaji ambao uwezo wao sio mzuri, ni vigumu sana kuexecute ule mfumo. Na ninapozungumzia mfumo sizungumzii formation, nazungumzia ile possession football au tiki-taka football kama inavyojulikana katika ulimwengu wa sasa. Tiki-taka football lazima mchezaji awe na confidence, awe na skills, awe na uwezo wa kufend off opposition, kwa sababu mnakaa na mpira muda mrefu katika mchezo. Hivyo unapopokea mpira katika mazingira yoyote uwe na uwezo wa ku keep ule mpira. Hii inahitaji wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Ni Arsenal na Manchester City ndio klabu pekee katika Premier League zinacheza tiki-taka football, ukiondoa Liverpool ambayo inacheza very fast moving football, mara nyingine hata counter attack. Kwa hiyo Arteta alitakiwa adjust baada ya wachezaji kuanza kupotea kutokana na majeruhi, idadi kubwa ya majeruhi. Alitakiwa kufanya mabadiliko fulani fulani na hata kubadilisha formation. Kwa mfano, kwa sasa hivi, kwa mawazo yangu, ambapo hatuna front players wengi, tuna madefender wengi, kwa nini Arsenal asicheze 3-4-3 au 5-3-2? 5-3-2 zaidi, kwamba weka mabeki watano, tuna mabeki wa kutosha, weka midfield watatu ambao watakuwa ni midfield wa kawaida tu, Partey, Odegaard na labda Mikel Merino au Declan Rice, na up front, up top, kwa vile hatuna wachezaji wa kutosha, waweke wachezaji wawili tu, ambapo angecheza labda Trossard na Nwaneri, ambao wangecheza more centrally, tukawa tuna more attackers iwapo mabeki wanapanda. Hilo ni wazo langu tu, mimi si fundi kuliko Arteta, lakini nadhani kikosi cha Arsenal sasa hivi kinahitaji mambo kama haya ili kuweza kusonga mbele, lakini huna wachezaji wa kutosha, unachezesha wachezaji wote second choice, wengine hawana uwezo. Mathalan Raheem Sterling, fomu yake na uwezo wake umepotea kabisa. Sterling hana anachoongeza kwenye timu kwa sasa hivi, tuseme ukweli. Kwa hiyo kwa nini Arsenal, Arteta anaendelea kucheza 4-3-3 wakati hakuna wachezaji wa mbele wa kutosha? Mimi sielewi. Na tayari tumeona kwenye mechi mbili za mwisho Arsenal imeshindwa kufunga goli. It's time for a change. Arteta huyu huyu alipoanza baada ya kuwa system yake haifanyi kazi wakati ule miaka ya mwanzo, mabeki wakiwa wachezaji kama vile akina Mustafi na wachezaji ambao viwango vao viko chini kiasi fulani, alibadilisha formation na akawa anacheza back five. Kwa nini sasa hivi asirudi kwenye back five kwa vile hakuna mastriker wa kutosha? Mimi sielewi. Lakini kwa hiyo Arteta naye ana share lawama katika kupotea kwa msimu wa Arsenal msimu huu. Pamoja na hilo, binafsi siko katika wale wenye msimamo kwamba Arteta aondoke. Mimi nachoamini mpaka sasa hivi, pamoja na kuondoka kwenye mbio za ubingwa mapema kiasi hichi, bado naamini kwa matatizo ambayo Arsenal imekabiliana nayo msimu huu, yale ambayo yanatokana na wao wenyewe na yale ambayo yako nje ya uwezo wao kama vile majeruhi na marefarii, bado Arsenal imefanya vizuri sana, kwa sababu naamini timu nyingine yoyote ingekutana na matatizo kama ya Arsenal, basi hata nafasi ya pili ingelikuwa ngumu mno. Mfano mzuri, Manchester City haina majeruhi wengi kama Arsenal, ina matatizo kidogo tofauti na Arsenal. Wao mpaka fedha zimetoka milioni 120 wametumia kama sikosei dirisha la Januari, lakini bado wako nyuma ya Arsenal. Na matatizo yao yalianza baada ya kuumia Rodri tu, mchezaji mmoja katika timu. Baadaye wachezaji wengine wakapoteza form, confidence ikapotea na wakakutana na hali aliyokutana nayo sasa hivi. Wamepigwa 4 na Tottenham Hotspur, sisi tumewapiga 5-1. Imekuwa ni timu ambayo shambles, very inconsistent, ups and downs nyingi sana. Kwa hiyo si rahisi kukabiliana na matatizo yote ambayo Arsenal imekabiliana nayo na bado ukaweza kuwemo kwenye mbio za ubingwa mpaka kufikia mwezi huu. Kwa hiyo kwa upande wangu sio Arteta out, Arteta mitano tena, anastahiki pongezi kwa kazi nzuri aliyoifanya katika mazingira ambayo tumeelezea. Sasa tunaelekea wapi Arsenal? Msimu kwa upande wa ligi ya ligi kuu ya England, Premier League, umemalizika kama nilivyosema. Inahitaji miujiza kwa Arsenal kuchukua ubingwa kwa sasa hivi, miujiza ambayo siamini kama itatokea. Mashindano pekee ambayo bado tuna nafasi, niseme nafasi finyu, ni ligi ya mabingwa wa Ulaya. Kwa nini nasema nafasi finyu? Kwa sababu iwapo tutafanikiwa kuitoa PSV Eindhoven kwenye round ijayo, basi tunakutana na moja kati ya timu za Madrid itakayoshinda kwenye Madrid derby, ama Atletico au Real. Haitakuwa mechi rahisi yoyote kati ya hao ambayo atapita, haitakuwa mechi nyepesi ukizingatia hali ya kikosi. Japokuwa kuna jambo moja linatia tamaa kwamba by the time tunacheza mechi hiyo tunataraji, na hili si la uhakika, lakini tunataraji kwamba Martinelli pamoja na Saka watakuwa wamerudi. Kwa hiyo hii itapunguza ile hali mbaya iliyopo katika suala zima la ushambuliaji. Tunamuelewa Saka, tunamuelewa na Martinelli, na tunatumaini, na ni matumaini tu kwamba watarudi wakiwa katika hali nzuri ya kimchezo, kwani kukaa juu miezi miwili mitatu au hata zaidi ya mwezi mmoja tu, inawezekana kabisa mchezaji asirudi akiwa katika fomu ile ile aliyoondoka kabla ya kuumia.
Kwa hiyo hayo ndo matumaini pekee yaliyobaki kwa sasa hivi. Tunaangalia mchezo ujao. Baada ya mchezo ujao hatuwezi kuzungumza msimu kwa ujumla. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Tunakushukuruni sana kwa kutufuatilia. Tukutane tena siku nyingine.